Mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini Mendrad Kigola amewataka viongozi waliochaguliwa na wananchi katika jimbo lake kuhakikisha wanatimiza ahadi walizowaahidi wananchi wakati wa kampeni ili kuendelea kulinda heshima ya chama hicho na kushinda kwa kishindo chaguzi zijazo. Ni katika mkutano mkuu wa jimbo la Mufindi Kusini wa kuwasilisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tangu mwaka wa uchaguzi 2015 hadi sasa, ambapo nje ya ukumbi huu mbunge wa jimbo hilo Mendrad Kigola akatoa wasaa kwa viongozi wa chama hicho.
Jimbo la Mufindi Kusini ni jimbo la kusema hapa kazi, tufanye kazi na sisi viongozi tutekeleze kile ambacho tulisema kwa wananchi. Ile ahadi ambayo tutamka kwa wananchi lazima tuseme. Kwa mfano sasa hivi tunapambana sana na masuala ya umeme, kuhakikisha kwamba vijiji vyote vimepata umeme. Kuna vitongoji vingine havijapata umeme kabisa, lakini waziri alishasema kwamba vitapata umeme, na bahati nzuri wakandarasi sasa hivi tunavyoongea wako site, na bado tuna mwaka mmoja bado, tuna imani kabisa kwamba ndani ya mwaka mmoja huu tutakuwa tumepunguza vijiji vingi sana kupata umeme.
Diwani wa kata Mninga ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mufindi Festo Mgina ameeleza namna ambavyo chama hicho kimetekeleza ilani ya uchaguzi sanjari na kuwaunganisha madiwani wa halmashauri hiyo kuwa kitu kimoja katika utekelezaji wa kazi zao.
Tumefanikiwa kwa asilimia 98. Siri ya mafanikio hayo, kwanza kabisa kama mwenyekiti wa halmashauri, nimewafanya madiwani wa viti maalum na madiwani wa kata kuwa kitu kimoja. Lakini pia sisi madiwani wa kata tumeungana na kuwa timu moja kata zote 16 za jimbo la Mufindi Kusini. Na muunganiko huu au umoja huu ndio umetufanya sasa kuwa na ufanisi mzuri katika kutekeleza miradi.
Kwa upande wake, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mufindi Dickson Lutevele amesema chama hicho kimejipanga kuhakikisha kinalinda heshima yake na kuwataka wananchi kumchagua kiongozi bora na sio bora kiongozi.
Tunashinda kwa sababu tumefanya kazi nzuri kwa serikali kuisimamia, lakini kwa sisi wenyewe kama chama kuhakikisha kwamba kero zinazowasumbua wananchi zinaendelea kutafutiwa majibu. Kwa hiyo sisi tunasema wananchi waangalie mtu anayefanya kazi, waangalie mtu anayeweza kuwavusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo wao ndio watakaoamua na huo ndio utaratibu wa chama. Lakini sisi kama chama tunaendelea kuwakumbusha viongozi wetu kuhakikisha wanakamilisha majukumu yao kabla ya uchaguzi wa 2020.
Mtazamaji, mkutano huu wa kuwasilisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tangu mwaka 2015 hadi sasa umefanyika katika ukumbi huu wa mikutano wa CCM Mafinga mjini na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William, mwenyekiti wa CCM wilaya Mufindi Daudi Yasini pamoja na viongozi mbalimbali wa chama hicho, huku ikielezwa kuwa utekelezaji wa ilani ya chama hicho umekamilika kwa asilimia 98 katika jimbo la Mufindi Kusini. Shalom Robert, HabariKwanza, Mufindi.